Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vime happen. Ni kwamba bwana, hivi karibuni kuna ngoma kadhaa zimetoka. Rayvanny amefanya kazi na Whozu pamoja na Ntoshi Gazi kutoka South Africa. Ngoma inakwenda kwa jina la Chawa na ni ngoma ambayo kiukweli imeenda slow sana na watu wamekuwa wakiipondea sana sasa hivi kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimeimbwa mule ndani, vimeonyesha kama vile mtu mzima Rayvanny hayuko serious sana sasa hivi na kazi yake ya muziki, kwa sababu kuna sehemu alikuwa anaimba ntalala ntalala kalala nayo na vitu vingine kama hivyo, kimbia mbele rudi nyuma weti kisha wezele. So ni vitu ambavyo kiukweli kuna baadhi ya watu hawajapendezwa sana na sasa hivi utunzi wa Rayvanny. Ukilinganisha upande wa pili huku bwana kwa IBRA, yeye ameimba ngoma inakwenda kwa jina la Jipinde. Ni moja kati ya ngoma za IBRA ambazo zinachezeka, ukachana ngoma nyingine za kulalamika za mapenzi. Hii hapa ni ngoma ambayo inachezeka, ambayo imepokelewa vizuri sana, ambapo ndani ya masaa 19 tu ilikuwa tayari na views milioni 1. Ukiangalia kwa ngoma ya Rayvanny na Whozu na Ntoshi Gazi, ni kwamba imechukua siku 6 ndio imefikisha views milioni 1. So hiyo ni tofauti kubwa sana imejionyesha hapo. Lakini ukiachana hilo ni kwamba pia vile vile ngoma nyingine ambayo imetoka bwana ni ngoma ya ZUCHU ambayo inakwenda kwa jina la Yala. Sasa basi hii ngoma ya Yala ya ZUCHU ni kwamba IBRA ameulizwa jana, kwa sababu alifanya interview kibao kutokana na kwamba ngoma yake sasa hivi tunajua kabisa kwamba IBRA ni wa moto na ngoma yake imefanya vizuri, imepokelewa vizuri, ngoma inakwenda kwa jina la Jipinde. Kwa hiyo interview amefanya ni nyingi sana. Sasa katika moja kati ya interview ambazo amefanya IBRA pale Konde Gang Headquarters pale Mbezi Beach, ni kwamba amezungumzia issue ya ngoma ya ZUCHU ambayo yeye mwenyewe amedai kwamba hajaisikiliza. Yani kama kuna ngoma ya ZUCHU imetoka basi yeye hana habari, hajaisikiliza. Lakini ameonekana kama vile akiuma, akiipondea na kupuliza kidogo, akadai kwamba akipata nafasi atasikiliza kwa sababu anaamini kwamba ZUCHU pia ni msanii mkali. So IBRA amezungumza hivyo, lakini kuna mwingine, msemaji mwingine wa mitandaoni ambaye anakwenda kwa jina la Ustazi Juma na Musoma, yeye pia amezungumza mazito, yani ameikandia kupitiliza hii ngoma na pia vile vile ameipiga vita vikali kutokana na kwamba kama vile amehusisha kidogo na mambo ya kidini. Nitakuletea hizo update zote, lakini kabla hatujafika mbali ni kwamba nakukumbusha tu kwamba sasa hivi tunapatikana pia kupitia Audiomack. Kwa hiyo kama una nafasi au unatumia application ya Audiomack, basi unaweza ukapita pale Audiomack moja kwa moja na ukatufollow kupitia Audiomack, utakuwa unapata habari na pia vile vile utakuwa unapata visa zaidi vya mastar au ma celebrities tofauti tofauti, visa vingi vya kusisimua vya ma celebrity tofauti tofauti duniani. So hakikisha unatufollow pale Audiomack, una search tu Drama TZ, basi unakuwa umetupata. Search Drama TZ unatupata. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa tukirudi huku kwa IBRA ni kwamba IBRA bwana amefunguka. Hebu msikilize kidogo hapa IBRA alivyosema kuhusiana na ngoma hiyo ya ZUCHU.
Sikiliza Yala ya ZUCHU.
Hiyo sijapata bahati ya kuisikia. Yes, of course, kwa sababu karibuni nasikia ametoa juzi juzi tu. Karibuni hivi na mimi nilikuwa na mambo mengi kidogo, kwa kama nitapata time pia nitaisikiliza kwa sababu ni nyimbo ya msanii wa Kitanzania.
Sikiliza.
Yeah, so hayo yalikuwa ni mambo ambayo amefunguka IBRA. Lakini ukiachana hilo sasa nataka nikurudishe sasa katika swala zima la baadhi ya watu kama vile wakina Ustazi Juma na Musoma, wamekuwa ni moja kati ya wasemaji wakubwa tu kwa mitandaoni. Yeye pia amezungumzia hii issue ya ngoma ya ZUCHU na amedai kwamba ngoma hii bwana haiko sawa kabisa, kwa sababu kumbuka kwamba ZUCHU ni Muislamu na hii ngoma ya Yala sio kwamba ni Yala. Ili neno la Yala ni ya Allah, yani kwa Kiislamu au kwa Kiarabu au kwa kama kwenye Qur'ani inavyoandikwa kwamba ya Allah, maana yake ni kwamba e Mungu. Nadhani kwa wale Waislamu watakuwa wananielewa nini nazungumzia. Ukisema ya Allah maana yake ni e Mungu, yani kama vile unamuita Mwenyezi Mungu. Na pia vile vile sasa kwa sisi wa Tanzania watu wanapenda sana kurahisisha vitu, ndio wakawa wanasema Yala. Sorry, yeah, wakawa wanasema Yala. Kwa hiyo Yala maana yake ni ya Allah, maana yake e Mungu. Sasa hii issue ambayo ameimba ZUCHU sasa humu katika huu wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Yala, Ustaz Juma na Musoma ameupiga vita kutokana na kwamba hilo neno limetumika vibaya, kwa sababu alikuwa anataja jina la Mungu alafu anakata viuno kwenye godoro na vitu vingine kama hivyo. So hiki kitu ni kwamba yeye Ustaz Juma bwana hajakipenda. Kwa hiyo amezungumza mambo mazito sana.
Ya Allah, ya Allah. Japo wenyewe wameandika yala na kuitamka wanaitamka yala.
Ya, hayo ni maneno ya Ustaz Juma. Sasa nitakuwekea hiyo video mwishoni uisikilize vizuri kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Huyu jamaa jinsi alivyotoa maneno yake au alivyozungumzia ili swala kiundani zaidi, alafu utaweka maoni yako katika comment section. Lakini nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimeandikwa hapa chini kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa anaitwa Prince Omar amesema kwamba yalla Waarabu wanaitumia kama kwa haraka haraka, yara ya habibi. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba siku moja atupatie namba tumchangie jerojero apate pesa jamani, maana aibu naona mimi sasa. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana subhanallah, wa Tanzania jina la Mwenyezi Mungu. Amesema hivyo, huyu anaitwa Badru Abdallah. Mtu mwingine hapa anaitwa Kwanzi la Kheri amesema kwamba ila kweli maana ya yalla ni majina makubwa sana, sio la kulichezea. So hivyo ni baadhi ya vitu. Sasa hebu msikilize huyu jamaa Ustaz Juma na msoma, alafu kisha weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukipitia na kusoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha pia ukishamaliza kusikiliza basi unaweka pia ukishaweka maoni yako pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Kwa hiyo sikiliza video mpaka mwisho, maoni yake kuhusiana na wimbo huu hapo mpya kabisa wa ZUCHU ambao wimbo unakwenda kwa jina la Yalla, ambapo watu wengi sana hawajapendezwa na hicho kitu, lakini kuna watu pia hawajatilia sana maanani kwa sababu wimbo ni mkali, kwa hiyo watu wanaendelea kuserebuka. So sikiliza and then weka maoni yako katika comment section. That's it, your boys out.
Ya Allah. Japo wenyewe wameiandika yala na kuitamka wanaitamka yala, na utamshi wa kusema yala ni kutokana na wale ambao ndimi zao ni ndefu. Yaani ndimi zao ni ndefu kwa haziwezi kutamka herufi vizuri zinasema yala. Lakini ile ni yalla. Na ile yalla maana yake Allah ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jina la Mwenyezi Mungu. Sasa unaposema ya umeweka harfu nida, kwa maana kwamba umeweka herufi ya kumuita Mungu kwamba e Mola wangu, maana yake e Mola wangu wa haki. Ya Allah, e Mola wangu, e Mola wangu, e Mola wangu, e Allah, e Mungu wangu. Sasa na neno hili huwa linawekwa mahala pa kuomba dua, ama pale unapomuomba Mungu una jambo lako, ama mtu yote ana shida zake, sema ya Allah nisaidie jambo kadhaa, ya Allah, e Mungu wangu nisaidie. Sasa ya Allah ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili chake sema e Mungu wangu nisaidie, naumwa nisaidie nipone, e Mungu wangu kipato changu cha shida nisaidie nipate kipato. Ndio maana neno e Mungu wangu kwa Kiarabu ya Allah. Sasa vuta picha mtu anayetumia neno hilo ya Allah, alafu anakata mauno kwenye kitanda, anakata mauno tena mauno ya kishamba shamba. Anasema ya Allah alafu anakata mauno ya kishamba. Kukata kiuno kwenyewe hajui. Kucheza kwenyewe hajui. Alafu anatumia jina la Mwenyezi Mungu vibaya, anakata mauno kwenye kitanda. Ana akili huyu kweli mtoto? Dunia hii. Alafu na sisi tunampa big up, kaimba vizuri, kaimba vizuri. Mtu atumia neno la Mwenyezi Mungu ya Allah, japo atamki vizuri, sema yala, anakata mauno. Labda tuzungumze kwa Kiswahili. Useme e Mungu wangu, alafu wakata mauno, wacheza tu wakata mauno. E Mungu wangu, alafu waimba watumia neno jina la Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na akakuumba wewe, ambaye unatakiwa umsujudie, umwabudu, umuite kwa mambo mazuri. Wewe unamuita Mungu kwa mambo mabaya, unamuita Mungu alafu unamkatia mauno. Alafu watu naye wanakushabikia. Kama mjui kuimba acheni, mmekosa vya kuimba acheni. Ndio maana nilisema kwamba leo nitazungumza jambo hili. Eti hawa msanii namba moja. Sitaki kusikia neno hilo. Msanii namba moja. Mnamjua namba moja nyinyi?